Mjadala umezidi kuwa mkubwa kuhusiana na kauli ambazo alizitoa mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Hamis Taletale maarufu kama BABU TALE. Tunafahamu ni miongoni mwa wadau wakubwa sana wa muziki wa Bongo Flava. Since way back amekuwa akifanya kazi na wasanii tofauti tofauti, na of course kwenye miongoni mwa kauli ambazo alizitoa wakati ambapo amepata nafasi ya kuongea katika bunge, aliongelea kuhusiana na the way ambavyo maadili ya nyimbo ambazo zinafungiwa na BASATA zinakuwa kama BASATA wanakuwa kuna watu wanawalenga, lakini akatolea mfano ngoma ya Marioo Mama Amina, na akasema ni ngoma ambayo pengine ilikuwa na maana tofauti na kile ambacho kimemaanishwa kwenye ngoma hiyo. Of course hakuishia hapo, pia akatolea mfano juu ya msanii LULU DIVA ambaye yeye alipata mirabaha kiasi kikubwa kuliko msanii wake Kasimu Mganga, ambapo LULU DIVA alipata 500,000, lakini Kasimu Mganga alipata pesa ndogo kushinda LULU DIVA. Kwa hivyo yeye alitolea mfano hivyo, lakini matokeo yake haya mambo ya hii kauli yake ambayo aliitoa ikawa tofauti na ikapokelewa tofauti. Ni kama watu wakasema ana chuki na hawa watu, kwa hivyo ameionyesha dhahiri na hakukuwa na haja ya kuweza kuwatolea mfano moja kwa moja, badala yake angejaribu kujumuisha tu na sio kumtolea mfano mtu mmoja mmoja. Of course miongoni mwa watu ambao wameguswa pia na wakatolea mfano na wakaongelea kuhusiana na hili jambo ni WAKAZI. Yeye ameweka kipande cha video ambacho BABU TALE alikuwa akiongea and then akaja na maelezo yake hapa chini, akaandika kwamba intention may be good but approach not so much. Sasa tupambanie kiwanda na sio msanii mmoja mmoja. Ni muhimu kuhoji, ila vizuri zaidi kushiriki kwenye kutatua kwa kutoa mapendekezo ya kipi kifanyike ila vibaya zaidi hapa BABU TALE amedogosha jitihada, na mimi atakuwa alikuwa anamaanisha kwamba amedogosha jitihada, yani amefanya jitihada zionekane ndogo za mtoto wa kike LULU DIVA ili kutetea msanii wake Kasimu Mganga. Kwenye mabano akaandika gwiji, sio sawa. Nimeona kipande cha hoja za Mwana FA, amehoji vizuri kuhusu numbers, na kupitia hapo zipo njia ambazo zinaweza kutumika na wizara, COSOTA etc. kuboresha, ila tusilete mambo ya mazoea alafu tukadogosha ambao tunawachukulia poa. Mimi binafsi ninaheshimu anachofanya Lulu, jitihada zake hazijifichi. Viongozi tupambane ili kila mtu apate zaidi na sio kuona mwingine hastahili anachopata, tena binti ambaye hahitaji hata maelezo kwa mtu kujua wanapitia vikwazo vingapi. Divana, usisononeke, tupo na wewe, ila gwiji Kasimu, kama kuna chako hujapewa kitakuja na utakipata. Akamalizia kwa kuandika the leader. Hayo ni maelezo ya WAKAZI akiwa anaongelea kuhusiana na hizi kauli ama mifano ambayo aliitoa mheshimiwa mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Hamis Taletale, ambaye yeye alitoa mifano pengine ilikuwa ni kwa uzuri, lakini watu wamepokea tofauti, na yeye mwenyewe pia alifafanua kwa nini aliamua kusema hivyo, kwamba hakuna haja ya kuzunguka na kutolea mifano kwenye vitu ambavyo havipo, while kuna mifano hai ambayo ipo kwenye tasnia. You never know nini ambacho alikuwa yeye anakimaanisha, lakini tuachie hapo. Hebu drop your comment na uniambie ni kitu gani hasa ambacho wewe unakiwaza kwa kauli ambazo alikuwa amezitoa BABU TALE. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni hilo hilo la TZ Trends Media. Mimi naitwa Mrado na hivi ndivyo ambavyo na sign out. Ciao.